Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, lakini tuelekee huko nchini Syria ambapo makumi ya wanamgambo wameuawa na kujeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi, vikosi vya anga vya Syria. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Sanaa ambalo limeeleza kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Syria kwa kushirikiana na Urusi ilidungua ndege isiyokuwa na rubani ya magaidi kwenye mji wa Masyaf katika mkoa wa Hama. Wakati magaidi wakiingia katika mkoa wa Hama ambapo pia walikuwa katika maeneo ya Aleppo pamoja na Idlib, sasa wanakutana na vipigo kutoka kwa majeshi ya Urusi ambayo yametumia makombora ya anga kuwashambulia magaidi hao, na taarifa zinasema kwamba makumi ya magaidi hao wameuawa kutokana na mashambulizi hayo. Mashambulizi hayo yaliyofanywa pamoja na vikosi vya anga vya Urusi na vile vya Syria kwenye makazi ya Al-Safira katika mkoa wa Aleppo. Na kwa mujibu wa shirika la habari la Sanaa limeripoti likinukuu chanzo katika wizara ya ulinzi ya Syria ikisema kwamba ushirika wa Urusi kupitia majeshi ya anga umeweza kusaidia katika kuangamiza mamia ya magaidi ambao walikuwa katika maeneo ya Aleppo, lakini pia wengine walikuwa katika maeneo ya Idlib, lakini na maeneo mengine katika Syria. Taarifa zaidi inasema kwamba mamia ya magaidi waliouawa au wamejeruhiwa katika kitongoji cha Al-Safira katika mkoa wa Aleppo baada ya mashambulizi ya pamoja ya anga ya Urusi na Syria, chanzo kilinukuliwa kikisema hivyo. Kulingana na shirika la habari la Sanaa, mifumo ya ulinzi wa anga ya Syria imetumika katika udunguaji wa ndege isiyokuwa na rubani ya magaidi katika mji wa Masyaf katika mkoa wa Hama. Na kamandi ya jeshi la Syria imeripoti mnamo Novemba 28 kwamba vitengo vya kundi la itikadi kali la Jabhat al-Nusra lililoharamishwa nchini Urusi lilifanya shambulio kubwa dhidi ya majimbo ya kaskazini mwa Syria siku iliyotangulia. Magaidi hao walijaribu kuteka idadi ya vitongoji na vituo vya kijeshi na kushambulia nafasi za vikosi vya serikali. Jeshi la Syria lilianza operesheni ya kuzima shambulio hilo. Mnamo Novemba 30, kamandi ya jeshi la Syria ilisema kwamba vikosi vya serikali vilikuwa vinashambulia maeneo ya magaidi huko Aleppo na wanatarajia kuimarishwa zaidi. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Syria, jeshi limelazimika kujipanga upya wakati wa kuzuia mashambulizi ya magaidi dhidi ya Aleppo ili kuokoa maisha ya raia na wanajeshi wake, na linajiandaa kukabiliana na mashambulizi. Hata hivyo, serikali ya Urusi imesema kwamba ipo tayari kuendelea kuishika mkono Syria, lakini pia ikishirikiana na Iran katika kuhakikisha inapoteza magaidi wote waliopo katika maeneo ya Aleppo, Idlib na Hama. Hata hivyo, kupitia Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi pamoja na Iran wameweka wazi kupitia simu kati ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake Abbas Araghchi wa nchini Iran, wakizungumza namna watakavyoendelea kushirikiana katika kukabiliana na magaidi huko nchini Syria. Hata hivyo, wakati huu nchi ya Urusi inafanya jitihada za kuhakikisha kuna kuwepo na silaha za kutosha ya kukabiliana na kundi hilo la kigaidi ambalo kwa mujibu wa Iran linaungwa mkono na mataifa ya Marekani pamoja na Israel. Basi mtazamaji, hayo ndio yanayoendelea huko katika Syria. Ni kwamba majeshi ya Syria yakishirikiana na Urusi yameendelea kuwaondoa magaidi ambao bado idadi kamili haijaelezwa ni wangapi waliouawa ama kujeruhiwa, lakini taarifa kupitia vyombo vya habari vya serikali hasa shirika la habari la Sanaa ni kwamba kwa kutumia makombora Urusi imeweza kuangamiza mamia ya magaidi ambao walikuwa katika eneo la Hama, lakini wanaendelea kuwasaka popote walipo katika Aleppo, lakini pia na pamoja na eneo la Idlib. Basi mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.